Okay, asante sana ambaye unaendelea kufuatilia Mwananchi Digital mapema siku nyingine tena. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibu kwenye Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri na kazi iliyopo ni moja tu, kukufahamisha taarifa zote ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Kama ilivyo ada, lipo gazeti Mwananchi mkononi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Naomba tuanze na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Habari kubwa zaidi na iliyopewa kipaumbele za tikisa kampeni ni nini? Kuna bima ya afya, kuna nyongeza ya mishahara pamoja na vitu vingine kama ajira mpya. Unaweza ukajipatia nakala yako ukafahamu habari hasa katika ukurasa wa 4. Lakini kongamano la kuombea taifa pia taarifa yake kamili ipo. Dr. Bashiru awaonya Nape na Kigwangalla, habari unakutana nayo ukurasa wa kwanza na ina mwendelezo ukurasa wa pili. Zitto ataja sababu 15 kuenguliwa wagombea ACT Wazalendo, habari kamili ukurasa wa pili pia. Lakini Facebook yamzuia mgonjwa kurusha mubashara kifo chake, habari kamili ukurasa wa 25. Ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, gazeti Mwananchi. Namungo ya kwanza kufunga ligi kuu bara, imeandikwa hivyo. Lakini Barbara aweka mezani vipaumbele vitatu. Ni CEO mpya huyu bwana aliyezua gumzo, lakini kazi kazi mambo yanaendelea. Upande wa gazeti Thecitizen leo tarehe 7 ya mwezi wa 9, habari kubwa zaidi pia ni kuendelea kuhusiana na masuala ya kampeni ambazo zinaendelea, na hii ni kuelekea uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Kwa habari kwa upana hapa unajipatia nakala yako na ifahamu kwa kina. Na ukurasa wa mwisho gazeti Thecitizen, habari za michezo pamoja na burudani, iko taarifa kuhusiana na Ihefu pamoja na Simba, mambo yalivyokuwa bwana, nakala yako muhimu. Lakini pia director mpya wa Simba azungumzia ishu ya CEO mpya ambaye amechaguliwa. Gazeti lenye uhalali wa kukupa habari za michezo na burudani na lenye ruhusa ya kukata kiu ya michezo na burudani, Barbara Gonzalez, bosi mpya Simba usiyemjua, azungumza na Mwanaspoti, atamba kuanza na mambo matatu, lakini vigogo wafichua kilichombeba, wadai anafaa, imeandikwa hivyo. Lakini ligi kuu bara leo Jumatatu, Azam wanakipiga na Polisi Tanzania na itakuwa ni saa 1 kamili za usiku. AS Vita yaibeba Yanga kiaina, hakuna namna, mitambo imewaka, Sarpong Boko wote waliamsha, acha kabisa. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, majanga, kumbe Pogba bado ana dili lake Juventus bwana, imeandikwa hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri, unaweza ukajipatia nakala yako pia kwa njia ya mtandao, ni rahisi sana. Utaratibu ulivyo ni kwamba unapiga nyota 150 nyota 48 alama ya reli, halafu maelekezo yote hapo unayafuata. Lakini pia unaweza ukapakua application ya e-gazeti kwenye simu yako na ukapata uhalali wa kujisomea magazeti yetu. Asante kwa kufuatilia, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.